Kweli kabisa kwamba mvinyo na pombe zingine zinaweza zikawa salama, lakini endapo tu zitatumika kwa kiasi kinachokubalika. Tafiti zinaonyesha kwamba mvinyo kwa kiasi unaweza kusaidia kuufanya moyo kuwa na afya, hivyo kuepuka magonjwa mbalimbali ya moyo. Tafiti zinaonyesha pia kwamba mvinyo huo huo huchangia katika kuzuia magonjwa sugu kama vile kisukari, baadhi ya saratani na ugonjwa wa kusahau ambao kitaalam tunaita dementia. Lakini wanasayansi pia wanaendelea kutafiti zaidi kuhusu uwezekano wa mvinyo mwekundu usiokuwa na sukari, hapa tunaongelea ule ambao sio mtamu, kusaidia katika kupambana na tatizo la kutoboka kwa meno. Katika tafiti chache zilizofanyika mpaka sasa, imeonekana kwamba mvinyo mwekundu usiokuwa mtamu unaweza kuua vijidudu vinavyosababisha kutoboka kwa meno, hivyo kudhibiti tatizo hilo. Kwa kawaida mtu akisikia hilo anaweza akaruka kwa furaha, lakini lazima tukumbuke kwamba kiasi cha pombe kinachokubalika kiafya na kuwa na faida zilizotajwa huenda kikaonekana ni kidogo sana kwa wengi wetu. Ni kiasi gani basi cha pombe kinachokubalika kiafya? Kiasi kinachokubalika kwa pombe ya aina yoyote ni kitu tunachoita kipimo au uniti moja ya pombe hiyo kwa wanawake, na kwa wanaume ni vipimo au uniti mbili. Tafiti zinaonyesha kwamba kunywa zaidi ya hapo hakuna faida yoyote na kunaweza kukusababishia matatizo kiafya na hata yale ya kijamii. Kipimo kimoja cha pombe kinatofautiana kutokana na aina ya pombe, ambazo pia hutofautiana kutokana na kiwango cha kilevi katika pombe hizo. Tukiongelea mvinyo au wine, kipimo kimoja ni glasi moja ya mvinyo yenye ujazo huu. Ikumbuke kwamba tunaposema glasi moja haimaanishi glasi iliyojaa. Watu wengi hukosea na kudhani ni glasi iliyojaa. La hasha. Glasi moja ya mvinyo ina takriban nishati lishe au calories 123, ambazo ni kidogo ukilinganisha na zile zilizo katika bia kali. Kula au kunywa nishati lishe nyingi kupita kiasi ndio sababu kubwa ya kuongezeka uzito na mafuta mwilini. Kuwa na kiasi kidogo cha nishati lishe katika mvinyo ukilinganisha na kile kilicho katika bia kali ndio sababu inayofanya mvinyo kuwa chaguo la wengi wasiopenda kuongezeka uzito. Kumimina kiasi cha mvinyo kinachoshauriwa kiafya, mimina mvinyo kwenye glasi mpaka utakapokaribia katika sehemu ya glasi iliyopana. Kumbuka ni chini kidogo ya sehemu hii pana ya glasi ya mvinyo na sio zaidi ya hapo. Kama wewe ni mwanaume, glasi mbili zenye kiasi hiki cha mvinyo si tatizo. Kwa mwanamke ni glasi moja tu yenye kiasi hiki cha mvinyo. Kwa afya zaidi, kunywa fundo la maji kila baada ya kunywa fundo la mvinyo. Ni muhimu pia kufahamu kiasi cha vipimo kilicho katika chupa moja ya mvinyo. Chupa moja ya kawaida ya mvinyo ina mililita 750 na ina vipimo 5 vya mvinyo au wine. Kwa maana hiyo basi, kama unakunywa mvinyo kila siku, chupa moja ya mvinyo inatakiwa kutumika kwa siku 5, au la, tumia chupa moja na marafiki watano. Tunapoongelea bia, kipimo kimoja ni sawa na chupa moja ndogo ya bia. Chupa kubwa ya bia ina vipimo au uniti 2. Kwa maana hiyo, wanawake wanatakiwa wasizidishe chupa moja ndogo ya bia, na kwa wanaume chupa mbili ndogo au chupa moja kubwa. Tunafahamu pia kwamba chupa ndogo ya bia ya kawaida ina nishati lishe 154 au calories 154. Lakini kiwango hiki chaweza kuwa zaidi katika baadhi ya bia na kidogo kwenye bia nyepesi au light beers. Kuwepo kwa nishati lishe nyingi katika bia kali ukilinganisha na mvinyo ni sababu mojawapo inayowafanya watu wanaokunywa bia nyingi kuongezeka uzito na kupata vitambi ukilinganisha na wale wanaotumia mvinyo. Kwa pombe kali basi zenye kiasi cha kilevi kuanzia asilimia 40 na zaidi, kipimo kimoja ni toti moja. Toti moja ni sawa na mililita 25 mpaka 30 na hupimwa na kipimo maalum kwa ajili hiyo. Ni vyema kuzingatia vipimo hivi. Tafiti zinaonyesha kwamba kunywa pombe kupita kiasi kunachangia sana katika kuwepo kwa magonjwa kama vile kisukari, saratani na magonjwa mengine kama hayo. Lakini zipo tafiti pia zinazoonyesha uzuri wa kiasi kidogo cha pombe kama vile mvinyo mwekundu kwa afya za mioyo yetu. Ikumbuke kwamba maelezo haya yanawahusu wale wasio na tatizo lolote. Yapo baadhi ya matatizo au hali ambapo haifai kabisa kunywa pombe hata kidogo. Ni muhimu kuzingatia maelezo ya daktari wako kuhusu pombe na afya yako. Na kumbuka kila mara kumuuliza daktari wako kuhusu pombe na afya yako.